Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana. Beki mpya wa timu ya Yanga Mamadou Doumbia amechukua maamuzi magumu ya kuiacha kambi ya timu ya taifa Mali inayoshiriki mashindano ya CHAN yanayoendelea nchini Algeria, kisha akawaambia uongozi anakwenda kujiunga na kambi ya klabu yake mpya. Doumbia ni kati ya mastaa wa kigeni waliosajiliwa na Yanga katika dirisha dogo lililofungwa Jumapili usiku Januari 15, akija kuongeza nguvu katika ukuta wa vinara hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Juzi mashabiki wa Yanga wakati timu yao inacheza na Ihefu walikuwa na maswali mengi jukwani wakihoji star huyo atatua nchini lini, lakini sasa jibu limepatikana kuhusiana na beki huyo kuwa atatua lini Tanzania. Doumbia akizungumza na wanahabari kwa njia ya simu alisema ameamua kuja haraka kujiunga na timu yake mpya akiwa na imani na mastaa wanaowaacha katika timu ya taifa lake. Mali ilicheza mchezo wake wa kwanza juzi Januari 16 dhidi ya Mauritania na kutoka sare ya mabao 3-3, huku Doumbia akikosekana katika mchezo huo. Jambo zuri ni klabu zote zimeelewana na shirikisho la Mali pia. Nimeona niwahi haraka kujiunga na timu yangu mpya, nasubiria tiketi ya ndege ili nije Tanzania. Juzi amezungumza mengi sana kuhusiana na ujio wake katika soka la Tanzania. Beki huyo mrefu ambaye anasifika kwa sifa nyingi sana amesema amefurahi kukamilika kwa dili hilo, ambapo anajipanga kuja kuwa na maisha mapya kusaka mafanikio sawa na kipa na raia mwenzake wa Mali. Tunamfahamu kabisa Diarra. Nimefurahi kujiunga na Yanga. Hii ni klabu kubwa, lakini nina ndugu zangu hapo kama Diarra na Kanouté, yani Sadio wa Simba. Nafurahia kuona mafanikio yao tangu amekuja hapo, nahitaji kupita njia kama hiyo. Huyo ni beki mpya wa timu ya Wanajangwani, timu ya Yanga, ambaye anatua muda wowote kuanzia sasa Tanzania, na anasema amefurahi kuja kucheza katika timu ya Wanajangwani na amefurahi kukamilika kwa dili lake la kujiunga na timu ya Wanajangwani. Tuachie maoni yako na nikusitu kwa mengi zaidi, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi. Cha kufanya ni kimoja tu, subscribe.